Kwenye hiyo screenshot niliyotuma kwa wale ambao Kiingereza ambao tuna D7 hapo, bibi anasema kwamba kipindi cha nyuma, kwa kweli kipindi cha nyuma na hususan mwaka huu au mwaka uliopita, yani ilikuwa ikifika mwezi wa sita anaongea, lakini ikifika ile siku tunafeli hatuoni. Lakini this time hapo anasema kipindi cha nyuma au mwezi uliopita nilikuwa nasema GCV GCV itawini itawini, lakini hatimaye imewini. Ndio huyu mama anasema. Sasa hapa anachohimiza mama anasema tuwajulishe wenzetu, tuwaelimishe, kwa Kiingereza inasema tuwa enlighten, na ndio ni kitu ambacho najaribu kufanya, yaani kuwaleta karibu, tuwarudishe. Sijui mimi, sijui wale referral zangu 15 waliogoma kumaini, sijui nawarudishaje. Leo hii ndio nimeona mmoja akamaini, nilikutana nikamwambia, hey, I say oh, utastukia mimi niko Dubai mwenzi. Hey, madam kweli sasa bado unauliziaga? Leo ndio nimeona amemaini. Sasa bibie Doris anasema tuwarudishe wenzetu ili tule nao mema, lakini wengine yani ni matomaso, hatutawaweza. Kwa hivyo ujumbe ulioko hapo is just huyu bibie ana confirm kwamba GCV haiwezi ikashinda kama koti haina habari. Huyu Kokkalis ametumia mradi mkubwa sana kwenye project yake hii, kwa maana mpaka irecover, angerecoverje bila hii global consensus value ya dola 314,000 na hizo ushe zilizoko pembeni? Hawezi akarecover project yake na Pi moja equivalent to $100, haiwezekani. Ndio maana huyu mwanamke amesimama kidete, akawa ndo GCV founder, akamtafuta executive, ndio na sisi huku tukasambazwa Afrikani huku tudili na Waafrika ambao kazi yao ni ngumu, umeona eh? Hatimaye imewini. Na kwenye kikao alisema anawashukuru sana pioneers wote duniani, hususan waliokuwa walioshiriki GCV, barter trade nini, maanake kuna kiwango pale kilikuwa kinasubiriwa kwenye ecosystem na kwenye mfumo, kile kiwango kikawa kimevuka, na ndio maana ndo hizi mara GCV imewini mara hii nini nini, umeona eh? Kwa hivyo huyu mwanamke huyu bibie pale tu amejaribu tu kuenlighten kwamba kipindi cha nyuma, mwezi uliopita au miaka miwili uliopita, alikuwaga tu analiongelea hili jambo, na hata yeye mwenyewe alikuwa ule uhakika wa GCV kushinda alikuwa hana kabisa uhakika, lakini sasa hivi anatutangazia rasmi na anazidi kwa msisitizo kwamba jamani, GCV imeshinda, tuwarudishe wenzetu kwenye reli ambao walikwisha kata tamaa. Maanake kusema ukweli, mwaka huu tu kama sijakosea, mwezi wa sita ni pale hata ili kundi letu lilikuwa dormant sana, watu walikata tamaa, wengine walikuwa mtu anachimba hata baada ya siku mbili nasema potelea mbali, lakini mguu mmoja nje, mguu mmoja nje, lakini sasa hivi ni full force, nawaambia ni imekuwa ni full force. Kwa hivyo tuwarudisheni wenzetu ambao tunaweza tukarudisha kwenye platform. Kama una referrals waliokata tamaa, wewe mwambie tu aise, asije akakwambia hey, mwenzangu mbona sana sasa ukuniambia kama hii issue kumbe ilikuwa serious. Maanake huyo ndiye atakugeuka. Unamwambia tu protocol kwa kufuata itikadi kwamba mwenzangu, wewe ulikata tamaa, mimi nikarudi nikakwambiaje mfumo uko on the go, lakini haukusikia. Sasa pale mtu asikulaumu, mtu kama huyu namshitu, nampita pembeni, unanunua zako VX8, ukipita unashusha dirisha, unampa hai huyo, unaenda. Najua kwamba alichokifanya ni cha kijinga kwa kupuuzia. Sisi tumepoteza MB zetu, tumepoteza yani, niambie tangu wewe kama wewe pioneer, tangu uanze kujua Pi, kila siku ya Mungu mpaka ununue ka MB ka 500 kabuku ya kabuku mbili mia ngapi, tumeshawachosha wenzetu na ku hotspot. Yani mimi ofisini waga naambia hey, fulani aisee, hebu ni hotspot nifanye kitu hapa. Yani hakisha ni hotspot tu ni chap kwa haraka, nimesha mine nimepita hivi. Kwa hivyo Bibie Doris anawashukuru sana. Sasa hivi she's still standing firm, Na ni kitu ambacho kimekuwa confirmed, wala tena sio swala la kuulizia source kwamba oh, mimi kama kwa mfano jana nilipost kwenye nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya nakwambia watu walishauza Pi ni wengi, waliuza, waliuza, waliuza. Sasa mtu anauliza, nawezaje nikarudisha Pi zangu? Mimi kuna mtu alinidanganya nikauza Pi moja kwa shilingi 5,000 hela ya Tanzania, shilingi 10,000 hela ya Tanzania kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo nafanya, naambia hivi, ingia kwenye Play Store, anza upya. Ehe, sasa hivi huwezi ukamuunga mtu. Kumuunga unamuunga sawa, lakini watu wanakata tamaa. Sisi tulioshadadia kuunga watu sijui kumi na wangapi sasa hivi au kumi na kitu, wote hawamaini. Umeona eh? Aingie kwenye Play Store atafute Pi Network, kama ataidonoa moja baada ya miaka 3 atajuana na Pi yake huko, lakini sisi yetu huku tushamaliza. Kwa hivyo ujumbe ulioko hapo nilio screenshot ulikuwa ni ujumbe wa jana. Huyu mama anajaribu tu kutuambia tuwarudishe wenzetu kwenye platform walokwisha kata tamaa, tuambie GCV ikishashinda nini tena, kwa sababu GCV na Kotim ni mtu na mdogo wake. Japo huyu mama hakutaka kudhihirisha wazi kwamba kuna vile ana connect na Kotim. Umeona? Tena ulikuwa ukimuuliza mambo ya Kotim anakuambia sihusiki hata chembe, na hata sasa hivi atakwambia hahusiki, lakini kikubwa kimeshashinda. Tusubirie hiyo 22 MyOS yao huko yafanyane nini, sisi tusubirie Disemba yetu. Kama tunakula mema nchi, unaenda unatoa mwaka 50,000, wewe huyu bichi kalaki 200,000 wapi? Ah, tunashukuru Mungu ni alhamdulillah. Yani hiki kitu kwanza ni kama movie, ndio maana inabidi tukae, how do you call it, yani tuwe psychologically, yani ufahamu wako uwe na utayari. Unajua kuna ile mhemko ambayo inaweza kufanya presha zako zikapanda ukalazwa bure kwa ajili jamani Pi imetoka sikuamini nini, ikakuletea tena shida. Wale wakakwambia sisi tuachie passphrase hapa, wewe uende hospitalini, wanakuchukulia mapema mwenzangu, wewe umehangaika miaka hiyo yote, alafu mwisho wa siku wanakuja wanachukua wengine. Kweli ya kweli, hayo haiwezekani. Kwa hivyo pale tuandae akili zetu kwa huu utajiri, yani hiki kitu tutaamka tu pa ukute tu tayari tuko ndani kule, hujui umeingia jomo, utabaki tu kuguna, utabaki kutikisa kichwa, ukasema hii ni movie au naona nini? Umeona eh? Hivyo ndo hivyo, ndo hako ka screenshot nimetuma kwa wenzangu na mimi wana source. Unajua hapa tu wasee wa source wako wengi. Kwa hivyo kabla hawajazao, sisi tunasubiria kinachotoka kwenye koti, kwenye dashboard. Sasa hivi dashboard wako busy na mambo yao. Wewe subiria umegewe hapo mezani, sisi tukwee pipa, tufanye nini, tupendeze, tubadilishe maisha, tujenge. Umeona eh? Ndio hivyo.